Bwana akubariki sana. Binafsi nafurahi kuweko siku ya leo, sijui wewe. Binafsi nafurahi kuwa hai duniani, sijui wewe. Mi kwangu naona ni kipaumbele Bwana kuniweka duniani. Haleluya. Nimeshakufundisha mambo haya, ni muhimu sana, na najua uwepo wangu una maana. Amen. Uwepo wangu una, mimi sipo kwa sasa, sipo kipumbavu. Kanisa lipo kwa maana ya hapo tu, kwa sababu hapo tu kama wengine hapana, tupo kwa maana. Kwa hiyo tutalitumikia lile kusudi lenye maana ambalo limefanya tuweko duniani. Haleluya. Na watu hawa wakae wachangamfu na waelewa wazuri, kwa sababu wanajua. Amen. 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 Wanajua kanisa la Bwana ni kanisa changamfu, labda nitumie lugha hii, ni kanisa tukutu. Mtoto mtukutu. Sijui kama lugha itakuwa inaeleweka vizuri au labda inasomeka vibaya, lakini mtoto mtukutu, mtoto wa aina gani? Kiswahili hiki cha ajabu. Mtoto mtukutu ni maana yake nini?
Asiyetulia anatafuta tafuta,
Asiyesikia?
asiyetulia anatafuta tafuta,
Ni mtu anayetafuta mambo.
anayetafuta tafuta, asiyetulia katika kutafuta tafuta.
Yaani sasa sio zubaa kwa sababu kapo ukimweka asubuhi utakuta yuko hapo mpaka jioni, utakuwa vile vile. Ukimwegemeza hivi mpaka mpaka uje umegeuze tena hivi. Hapana, uchangamke changamke. Amen. Sasa mtoto mtukutu tumetafsiri lugha vibaya leo, labda mtu ambaye asikii mtundu na nini, akili yake iko sharp, iko speed. Sawa eh? Yaani huyu mtu mtukutu ni mzuri sana kuliko aliyezubaa. Lakini kwa kuwa mtoto mtukutu kunakosekana kitu kimoja tu ambacho tunakosea kukiweka instruction, maelekezi, kumdirect tu. Ha? Yaani tumefikia kuona tafsiri mbaya ya neno utukutu kwa sababu tu kumekosekana maelekezi, kwa sababu hizi ni akili zilizochangamka. Kwa hiyo zingehitaji mwalimu, zingehitaji refa, zielekezwe vizuri ili ule uchangamfu wake ukae kwenye mstari sawa sawa. Naelewa vizuri? Kwa hiyo kwa kukosa mambo kama yale pale, ndipo tunakuta watoto wao wenye akili ambazo zimechangamka wanafanya vibaya, yaani wanachangamka kwa uchangamfu, wakichangamkia mengine mabaya. Nakufundisha mambo vizuri vizuri. Sababu mtu anaona mtoto mtu sana, kumekosa ufundi, kumekosekana ujuzi na ufundi fulani. Kwa hiyo Mungu angependa watu watukutu. Sawa? Yaani maana yake ni kwamba akili zao zimechangamka. Na Yesu akawaambia wakati fulani kutakuwa kuna matukio mbalimbali mengi mengi duniani, mtakapoona hayo basi changamkeni. Halo, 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 halo. Fanya nini? Yaani maana yake akili zenu zichangamke, akili zichangamke, zianze kuangalia, zianze kuona, zianze kujihami, ziwe makini. Kuchangamka ni ule utukutu, unaweza kufanya hiki, naweza kufanya kile, naweza kufanya hicho. Ni akili iliyochangamka, ni akili ambayo hailali usingizi. Ni mtu asiye na akili nzito, ni ngumu. Unajua watu wazito ni tatizo. Sio wazito kwamba wana kilo nyingi, kilo ziko kwenye ubongo, yani ubongo una kilo nzito, iko hivi. Naanza somo gani tena? Hivyo hivyo linakuhusu sana. Hello? It is like this. Paulo akaongea na watu fulani hivi, akasema sasa hivi bado mnahitaji chakula kilaini, mchuzi, uji, lakini kiukweli nyinyi sasa hivi ingewapasa kuwa walimu wa wengine, sawa? Na hata hivyo bado mmekuwa kwenye level hiyo Ya kuwa bado mko kwenye nephews period. Yaani watoto wale bado tunawavika nini? Pampers. Lakini ndio tunasema nephews period. Nephews period, kipindi ambacho bado mtoto ana. Kwa hiyo bado huko mnahitaji kunyonya, mnahitaji kula, mnahitaji hivi na vile, kulishwa vitu gani. Akaambia sasa hivi ninyi singepaswa hivyo, bado mngehitaji kula chakula kigumu, lakini bado mnahitaji chakula kilaini. Tatizo ambalo limewapelekea mfikie hapo, tukicheki miaka yenu, kwa kweli mlipaswa kuwa ma lecturers, walimu waliofunzwa, waliopita kwenye mambo na kuwa na madarasa na kuwa na wanafunzi wa kuwafunza, lakini mmekuwa bado kwenye kipindi kama cha nephews period kwa sababu tu mmekuwa wavivu wa kusikia, wazito kwenye akili. Kwa hiyo uzito wa kiakili unakurudisha nyuma. Nasikia vizuri? Yaani kwa mimi mzito, mimi unarudi nyuma. Kanisa halipaswi kuwa na uzito kwenye akili zake. Naelewa vizuri, lakini haya mambo ni ya muhimu sana, kwa sababu kuna watu for a long time na kwa miaka sasa hivi unakuta bado mtu yuko vile vile, hachangamki, haongezeki, hapandi grade, ni yuko pale pale, hakui. Hiyo ni matatizo, hiyo ni madhara. Kwa hiyo lazima kila mmoja achangamke akiwa ameokoka kama hivi, uko hapa. Amen. Vinginevyo tutajikuta kwenye level moja mbaya ya chini ya hatari sana katika maisha ya kwetu. Lakini mahali fulani pia Yesu akawakemea baadhi ya watu hivyo hivyo, akawaambia ninyi sikizeni, mna akili nyingi sana za kujua majira na nyakati, kujua mambo na dalili mbalimbali, lakini mmefeli kabisa kujua mambo ya kiroho. Maanake mmekuwa wazito, mmekuwa na juhudi kwa mambo mengine yote, kwa sababu unafanya good, na mnajua kutambua anga. Ukiona hivi mnajua kutambua ishara mbalimbali za na mazingira yanayobadilika, mnajua wakati wa kupanda unakuja, ukiona hivi jua hivi, mnajua kusoma upepo kutoka hivi kenda hivi una maana gani, nini kinatokea. Kwa mnaweza mkapredict, mnaweza mkatabiri, mnaweza mkafikiri, mnaweza mkatoa nini kinatokea baadaye, kwa sababu mnajua kusoma anga na mazingira. Lakini kwa habari ya mambo ya mbinguni, mambo ya kiroho, yani akili zimekuwa. Kwa hiyo mtakutwa na mambo bila habari, kwa sababu akili zenu hazijachangamka kwenye mambo fulani ya kiroho. Mtu wa Mungu, haya ni muhimu. Hello? Mara nyingi ni ukweli tumefumbia elimu ya Biblia, lakini nishafundisha hapa. Tumefumbia elimu, tumefumbia macho elimu ya Biblia. Si kitu ambacho kinaonekana sana, kina bidii, tunakibidiisha. Niwaambia tuna nguvu kubwa ya kuinvest kwenye akili za watu, kwenye akili zetu, elimu zingine za dunia. Tukatumia millions of money kuinvest elimu ya kawaida ya duniani kwa watoto wetu na kwa sisi wenyewe, si ndio?
Ndio.
Mtu mzima kabisa yuko chuo, sema anaongeza maarifa, analipa billions of money, anaongeza nini? Anaongeza ujuzi kwenye kozi. Mtu mzima kabisa na wajukuu, lakini yuko shuleni anakula kitabu, anakula kitabu, ndio maarifa anayoongeza yatamsaidia kwenye maeneo gani?
Kwenye elimu ya dunia.
Watu wamesinzia hapo, eh?
Kwenye elimu ya dunia.
Kwenye mambo ya duniani, si ndio? Mnasinzia hapo? Nishaongea kuhusu kuchangamsha akili yako. Laza tu, nishazungumza tayari. Sinzia tu pole pole, relax. Sawa? Mimi naongea ongea leo, tutakuja baadaye nimalize vitu vingine vya muhimu kwa yako. Tupo.
Ndio.
Okay, yatakusaidia haya maneno. Sina maneno ya hadithi, maneno ya kufurahisha akili yasiyo na maana. Yazingatie ninavyokuelekeza. Jamani, maana kubwa sana. Wewe siku naongea ongea tu. Alafu anaongea
Watu wanaongeza maarifa.
unalisha akili hata ukiwa mzee. Niko shule, niko course. Elimu hiyo good, unawekeza kwa ajili ya manufaa ya ulimwenguni. Umeona umuhimu kwamba hii itanisaidia kwa maisha. Halo? Kwa hiyo tuliwekeza nguvu nyingi na elimu nyingi na muda wetu hata kama ni wa uzee kwenye kutengeneza maisha haya ya kawaida ya duniani.
Lakini ya mbinguni, je, tumeona kwamba kuna maisha au hakuna maisha baada ya maisha haya? Mtu anaangalia bwana. Ngoja basi, na wewe unielewe vizuri. Hivi ushawahi kufikiri kwamba kuna maisha baada ya maisha haya? Ha? Unafikiri kiroho tu, ndio, una hakika kama yako haya maisha. Kwa hiyo unafikiri hizo kampuni zinafahamu huko nje ndani na wala usingizi mkeka wao upo. Waambie waache wa jirani kule. Hapo sio mchezo timu. Muwafukuza mbali kabisa barabarani. Hivi ulivyo, halo, unavyojitambua saa hizi, unavyojielewa saa hizi, ndivyo utakavyojielewa baada ya maisha, baada ya kutoka kwenye mwili huo, kwenye nyumba hiyo. Utajikuta vile unavyojielewa ndio hivyo hivyo ulivyo. Maana kwa sababu tunavikwa miili mingine, unahama kwenye nyumba hii unaingia nyumba nyingine. Tofauti ni kwamba nyumba hii inachoka na kufa, hiyo utakayovaa haitachoka wala haifi. Hata ikikaa jehanamu haitachoka wala haitakufa. Ni maisha kama hivi leo. So kama unaweza kuangalia future yako kwamba tunawekeza kwa ajili ya baadaye, oh, future yangu, future yako kwenye maisha haya ya huu mwili ni fupi tu, kesho kutwa future hii imefika mwisho wake. Lakini kuna future zaidi ya future unayofikiri. Kuna future inayopita. Hello? Aha. Future ya roho yako. Sometimes we are talking about our future, this mortality future. Future ya miili ya kufa. Lakini kuna immortality future. Future ambayo nayo pia ni future vile vile. Au tuko hapa tumeokoka kwa sababu ya future. Au tunafanya nini? Tumeokoka kwa sababu ya kuandaa maisha ya baadaye. Tuishi na Mungu, sio? Baada yako sio tu ya miaka yako 70 na 30 na 50. Baada yako ni zaidi ya miaka ya kidunia. Kwa hiyo huku hatuwekezi sana. Huku hatuna akili nyingi. Huku tunapuuzia sana. Madarasa kama haya ndio madarasa yako ya kuongeza akili na ujuzi wa mambo ya rohoni. Future yako ni kubwa sana ya msingi ya baadaye, lakini hiyo inapuuziwa sana. Mtu haoni umuhimu. Halipii, hatoi ada, hafuatiliwi, hana mtihani. Kwani mtihani ni mbaya? Ni wasomi. Mtihani ni mbaya? Haya. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kuitwa umefaulu, lazima ufaulu wako utauonyesha kwa vipimo kutokana na mtihani. Hello. Mtihani, sema mtihani. Mtihani, wengine wanachukiaga mitihani. Mtihani ni mzuri, ni lazima uwepo. Mtihani unakupima uwezo wako, na mtihani ndio unaokufanya wewe ung'ae ama ufubae. Na watu wakijua kuna mtihani hufanya bidii ya kusoma, kujifunza, si ndio? Unakuta watu walali, si nyewe mnasoma mbuzi na ng'ata, nasema tu kesho mtihani, ngoja nisome, nisije nikafeli. Au kujisacrifice. Mbuzi na ng'ata, uko kwenye mtihani, uko darasani unasoma, unaingiza, unakaririsha kwa nguvu, we kichwa vipi? Unashikisha kwa nguvu, unakaririsha, unaelewa, unaongea mwenyewe sometimes, unajipiga maswali mwenyewe, unajijibu mwenyewe, unajiexercise wewe mwenyewe. Huna muda wa kupoteza. Wengine wakiwa wamelala, wewe umeamka, umekwenda mahali tofauti pa pekee, unasoma, si ndio? Unajua kuna nini? Mtihani unakuwajibisha kufanya. Lakini sisi kwetu leo hakuna mtihani. Hamna nini?
Atakuwa ameaibika, sio? Kufeli ni aibu kidogo, ni aibu kidogo kama sana. So sasa unapobidika kusoma maana yake unaikataa aibu isikupate. Si ni kweli? Sasa huku kwetu hakuna mtihani. Kwa hiyo wewe unazula tu. Lakini nikikwambia kufeli ambako kuko sasa kwenye maisha yetu ni kukubwa sana na ni aibu kubwa sana. Ha? Kufeli kimaisha. Sisi watu wa Mungu kunategemeana na namna gani tumezingatia darasa letu. Ha? Watu wa Mungu, sikilizeni. Kufeli, watu wanafeli sana sasa. Ukichambua na kuangalia mambo ni ngumu sana. Kufeli ni kwingi sana na aibu ni nyingi sana, lakini haionekani kama, kwa sababu sio official, haiko rasmi sana kwamba iko publicly, kwamba imeandikwa viwango vya kufaulu na viwango vya kufeli na nini na nini, wewe uko wapi, uko wapi. Hakuna anaweza kusoma kwenye ubao. Ha? Si ni hivyo? Ha? Hakuna anaweza kusoma kwenye ubao. Lakini ukirudi kwenye ubao wako mwenyewe utaona failures zilivyo nyingi kwenye mambo kadha wa kadha. Na hiyo yote ni kwa sababu tu hatujazingatia darasa letu la kufaulu. Halo. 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 Yesu aliambia watu fulani, akionyesha namna tu ya kufaulu na kufeli, akionyesha kwa habari ya mtu mmoja mpumbavu mjenzi na mmoja mwenye akili mjenzi. Tunafahamu hapo, si ndio? Tunafahamu eh? Wale wapumbavu, wasema mpumbavu ni yule ambaye anasikia neno langu na kuliachilia tu, yani anasikia alafu hana mpango wa kutenda. Na huyu atafananishwa na mjenzi mpumbavu ambaye alifungua fungua tu kwenye udongo, kwenye mchanga hapo, akasimamisha mjengo futi kadhaa juu. Alafu vimbunga vikaja, mitihani sio? Mafuriko yakaja, upepo ukaja ukavuma, na bahati nzuri ni kwamba mkondo wa maji ukapita pale pale kwenye mjengo wake aliotifua tifua. Kwa hiyo kuna mambo ya matufani yaje pale pale kwenye saiti ya maisha yako. Mpo lakini? Waliozembea kusoma. Zembea tu. Oh, mimi unajua nimeokoka siku nyingi. Haiko hivyo. Oh, mimi na umri mwingi. Hii shule haiendagi hivyo. Unanisikia vizuri? Hii haina mzee wala vijana. Hii wote tunakaa kwenye darasa moja, kufaulu ni kumoja tu. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba mzinga ukapitia pale pale, mafuriko mkono ni pale kwenye site kabisa kabisa. Sema ile nyumba kwa sababu kwa yaani upepo ule ukapinduka mpaka misingi yake yote nje changu changu. Anguko lake likawa kubwa, anguko likawa nini? Kubwa, baya sana. Sasa fikiri hasara gani alipata? Kumbuka kujenga sio kazi ndogo. Watu wote tunasoma tu tunaishi hapo hapo. Huyu mtu amejenga, amenyanyua jengo. Kujenga sio kazi ndogo. Ni gharama kubwa, ameinvesti kwa bidii nyingi, kwa miaka, kwa fedha nyingi, muda pale. Lakini ghafla tu kwa mvua ya siku moja tu, kwa sababu ya ujinga wa kutokuchangamka, mambo yote yakaharibika kwa sekunde moja. Ni kitu mbaya sana kwenye maisha. Halo? Wakati ukinyanyua watu si wanaona? Kwani hawaoni? Wakati ikinyanyuka inaonekana. Maisha ndio hayo, unanyanyua inaonekana. Watu wote wanajua kwamba maisha ndio hivyo. Hii ni mjengo umenyanyuka. Kwa hiyo baadaye kunatokea aibu kubwa ya anguko na gharama nyingi, ambayo kumbe mtu ni mpumbavu sana, amewekeza gharama kubwa sana kwenye, kumbe hakufanya vitu vya msingi, msingi afanye vitu vya ovyo ovyo namna hapana. Kwa hiyo Yesu alikuonyesha mfano huu kuonyesha namna gani ya mwenye akili katika mashauri ya Bwana, anayesoma na kuzingatia na kutenda, na ambaye anasoma alafu anapuuzilia pembeni. Anasoma alafu anaachilia pembeni. Hii kitabu inasomwa na wengi, wanaofaulu wale wanaotenda tu. Halo, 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 Inasomwa na wanaofaulu nani? Ni wale wanaotendea kazi kile ambacho wanakisoma. Na asilimia kubwa sio watendaji kazi. Asilimia kubwa ndio maanguko makubwa. Lakini Yesu akaonyesha kwa habari ya mjenzi mwenye akili, akasema ni mtu yule ambaye anasikia neno la Mungu, neno langu, na kulitenda. Huyu anafananishwa na mjenzi mwenye akili ambaye alichimba chini kabisa, chini akaukuta nini? Mwamba. Hakudanganyika na tifutifu. Sasa sikiliza vizuri, ili uende chini sana unahitajika juhudi. Watu wamekaa kimya leo. Unaelewa vizuri? Unajua mtu mvivu anafukua tu. Kaondosha hapo hapo. Tulipeleka mmoja shamba kule shamba kule anaenda kule shamba kule. Sijui na wateule fulani pamoja na mteule mmoja kutoka hapa kwa ndani, lakini mvivu. Akasema nenda shamba kidogo, akaondoka kwenye shamba, nikapanda mahindi. Na mbegu hizi hapa. Mbegu huyu mmoja huyu aliweka shina moja sijui mbegu 30 sijui 50 ili isiishe, kazi imeisha, mbegu zimeisha nyumbani. Ni kijana mwenye akili zake, anataka kuoa. Mtaomba mke huyu msije mkamsema zawala hapa. Halo halo. Eti nani? Eti nani? Sijakutuma kwenda kuuliza nani nani, tafadhali. Sitaki mambo ya ajabu ajabu hapa. Okay? Natoa mfano. I'm just
Na kwa wanaomjua.
Nani anamjua sasa?
Nimeongea kwa wanaomjua kwa sababu
Wanaomjua pia usije kwanza nani unamjua?
mimi namjua.
Sio hapa. Mtakutana hapa, hamtakutana hapa. Mtapata matatizo bure. Acheni mambo ya ajabu. Okay? So akaweka mbegu nyingi kwenye shamba la mkulima mmoja. Ili tu mbegu ziishe. Sasa hajui kwamba vitaonekana vikiota. Eh bwana. Eh bwana. Bibi onesha nini? Jamani, mlipeleka mkulima gani akaja kalima kama mbegu hizo huko kumekuwa hivi. Ambia nikapiga hesabu. Okay, okay. Mtu mvivu anaona taabu, kitu kimpa hiki taabu, kimpa kazi hii taabu, kimpa kazi hii taabu, kimpa hiki taabu. Kuna watu nawaangalia tu, watu ndani ya mioyo. Fanya hiki, unakwenda kama vile anaambia wewe nakutizama tu, huyu kweli atafaulu maisha. Kuna wengine kimcheki anaambia wewe utafaulu maisha yako kabisa kama usipo badilika, kufaulu. Kufaulu. Halo. Mchangamke. Mchanga. Uvivu hauruhusiwi. Wavivu hawaruhusiwi. Na kuchimba chini sio kazi ndogo. Jasho likutoke, uchimbe mpaka upate mwamba. Nimeenda futi 3 mwamba sijaupata bado. Ishu ni mpaka upate nini? Mpaka upate mwamba. Nenda futi 10 mpaka upate, hata ni futi 20 mpaka upate mwamba. Kwa hiyo kwenye kuchimba hapo chini bwana, inategemeana na ardhi na udongo ulioko na mwamba uko mbali kiasi gani au karibu kiasi gani. Cha msingi kuupate. Hiyo ni siri ya kila mmoja sasa. Kwenye eneo lako ile kuchimba mpaka wapi? Futi 10, 30, wengine futi 100. Ha? Wengine 20 ndio upate. Wengine hivi. Kwa hiyo kila mmoja achangamke kwenye eneo lake. Kwa hiyo wewe futi zako ni ngapi za kuchimba mpaka upate mwamba usimamishe pale? Kwa hiyo bidii ya kuchimba. Wanasikia neno na kutenda. So huyu ni mjenzi mwenye akili ambaye alichimba.
Chini mpaka kwenye mwamba, akaanza kujenga jengo lake kwenye mwamba, likashikana sawa sawa. Kwa hiyo hata udongo ungelika mafuriko, maana udongo unachukua tu kirahisi na maji, sio? Hata udongo tunafukua fukua, tunafukua, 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 udongo tunafukua mpaka msingi unakuwa nje. Upepo hata ungefukua na maji ya karamba, lakini atakuta utafika kwenye misingi yake imekamata kwenye mwamba namna hii.
Amen.
Hapo itakuwa ni ngumu kuondoa. Halo? Na kuna wakati mzee tifutifu inaondolewa yote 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 yote, anasema bado tumwangushe huyu, bado tifua tena, maana bado uko strong, anachimba tena. Ya? Mpaka kuna tunafukua mpaka tupate msingi tumwangushe. Fukua fukua. Wakifika chini kuna limekita kwenye mwamba moja, wakaambia hapana, hapa sasa hatuwezi tena, kwa sababu limeshikana na mwamba moja kwa moja. Kazi ni ngumu, wanafelia pale. Kuna watu wanapambana, kuna pepo wanapambana mpaka wakute wapi ni wapi ule kuanzia. Yesu ni mwamba, sio?
Amen.
Ukishika neno lake umekamatishana na mwamba mwenyewe. Tuko lakini tupo vizuri. Okay, mstari mbele kabisa. Sasa huu ni mfano Yesu alileta kwenye juhudi, sawa? Maana mtihani uko pale. Si mtihani uko pale. Tukisema labda hamna mtihani, lakini mtihani kumbe upo. Mvua zikanyesha, pepo zikavuma, maji yakafurika, yakapitia kama kawaida kwa mpumbavu, kwa mwenye akili. Vile vile mkondo wa maji ukapita pale pale kwenye mjengo, lakini mjengo haukutikisika wala kuyumba wala kupata crack. Sasa huyu ni mjenzi mwenye akili ambaye amedipi kwenye neno langu, amedipi kwenye neno. Kila ukimkamata hapa amebandamana na neno, ameshikamana, yuko kwenye msingi. Hata ingekuja tufani ya maisha, tufani ya ukame, tufani sijui ya namna gani, sijui ya njaa, tufani sijui ya kukosa hiki ama kile, sijui hata tufani ya matusi, tufani ya kutengwa, yani na dharau ya namna ya aina yoyote ile, angepita kwenye moto, kwenye maji mengi, wa kila majaribu ya moyo angeweza kupita mtu huyu, bado atakuwa strong.
Amen.
Haleluya. Tena kuja. Kwa hiyo umakini sana unatakiwa. Hello. Tena nalo la Bwana kuzingatia kufeli kwetu kuko kwenye maeneo hayo. Future yako na maisha yetu ya kawaida, tusifikiri yanatokezea tu na kuwa yapo. Siku zinatokezea, zipo, zinaenda, zina hesabu ya maisha ya kwetu. Lakini kufeli ama kushinda kwenye siku hizo ambazo zinakuja tu yategemea na mtu amestick kiasi gani kwenye neno la Mungu vizuri. Tupo watu wa Mungu, tuna application ya mambo mengi, tuna apply maombi, tuna apply kufunga, tuna apply dua, tunatafuta maombi kila kona ya dunia hii.
Ndio.
Hayawezi kutusaidia kama tutakuwa sio watu wa neno la Mungu. Sisi tupo Dua na maombi haiwezi kutusaidia kama hatutakuwa watu wa neno. Kushinda ama kushindwa kwa watu wa Mungu, kukua ama kudumaa ni issue ya ulaji. Hello. Issue ya ulaji, juu ya ulaji, juu ya shauku ya Mungu. Unamjua Mungu ndiye Mungu, changamka mwenyewe, usingoje kuchangamshwa na mtu.
Amen.
Watu wanakuja mpaka wapigiwe ngoma ndio wachangamke. Hakuna mpiga ngoma, jipige ngoma mwenyewe uchangamke mwenyewe. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Watu wengine mpaka kuna watu wengi ndio ibada itakuwa imenoga. Nogesha ibada ukiwa peke yako.
Amen.
Ongea na tunaongea vizuri hapa. Pastor, mbona kanisani hamna watu? Mungu naye pia yupo. Sasa vipi, umechanganyikiwa? Watu ndio nani? Watu ndio nini? Hakuna watu kidogo ndio napata moto kidogo, napata moto vipi? Nimesema wewe peke yako unatosha. Usingoje mob ya watu.
Uchangamke. Ndio, kuna kutiana moyo, kuna kuhimizana, kuna kujuhudishana, kuna mbali na hayo mambo yanaweza yawepo au yasiwepo. Sawa? Sababu kuna wakati utakuwa peke yako, utaingia fulani awepo aseme hiki fulani, wote wamegeuka. Halo, uko mwenyewe na wewe ulizoea, wafa hivi kirahisi, unakuwa chuma. Paulo anasema kwamba naweza mambo yote, najua kudhikika, najua kuwa na kiu, najua kukosa, najua kutembea uchi, najua kuvaa nguo. Sawa jamani? Najua kushiba, najua kuona njaa. Kwa hiyo nikishiba haleluya, nikiwa na njaa haleluya. Sijazoea upande mmoja mimi, na hata upande mmoja kwenye makanisa. Raha tu, jua likiwaka, hii kanisa haifai tena. Wengine wamezoea tu upande mmoja tu, kuchekeshwa tu na kutiwa moyo tu na kuambiwa ubarikiwe sana, maneno malaini. Siku yakija magumu ndio siku ya kuagana na kanisa. Mchungaji akija hapa amesema tu mbarikiwe sana, haleluya, amani, wapenda wote, Mungu awabariki sana, yani mmekuwa wazuri wapendwa wa Bwana. Siku nikitokea hapa nyinyi mmefanya mabaya, makosa, mmemkosea Bwana, mmenikasirisha, hamfai kabisa. Hapa leo kutoka hapa vipi? Unafikiri tutaweza kukaa kweli hapa kweli? Hapa kwa tutakaa. Oh, Mungu ni mkali, si ni kweli? Mungu ni pendo, lakini Mungu ni moto lao pia. Akija kwa upendo utampenda, akija kama moto unasema wewe hujawa Mungu tena, ona unakuja kivingine. Tunamjua Mungu kwa pande zote tunazo. Haleluya, haleluya, jamani, haleluya. Uwezo hapana, tunaweza tunajua kushiba, tunajua pia kuona njaa. Mungu ajua tu Mungu wa shibe, pia ni Mungu wa njaa. Halo. Ukishiba wewe ni Mungu wangu wa shibe, sio? Lakini siku hakuna shibe, kuna njaa, bado atabakia kuwa Mungu tu. Na bado wewe ni Mungu wangu. Mungu wangu si Mungu wakati wa kushiba tu. Halo? Mungu wangu ataendelea kuwa Mungu wangu hata wakati wa njaa. Amen. Bado ndiye Mungu, nitamtumaini na kumwabudu. Hakuna kitakacho. Nini kitakutenga na upendo wa Mungu? Ni njaa? Hapana. Shida? Hapana. Upanga? Hapana. Ni mambo magumu magumu tu, lakini bado sitaweza kutengana na upendo wa Mungu. Bado atabakia kuwa Mungu. Haleluya. Sasa ukimjua Mungu kwamba ndiye Mungu, usingoje kuamshwa amshwa, amka mwenyewe, mtukuze Mungu mwenyewe. Halo, halo, halo. Warumi kama hiyo sura ya ngapi? Warumi sura ya kwanza. Ndio kidogo pale, baadaye tutakwenda kwenye mambo mapana mengine. Warumi. Ni wapi pale? Alipomjua Mungu kuwa ndiye Mungu. Sura ngapi? 20.
Kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli wa uovu.
Ndio.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Yeah.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
20.
yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Sawa. 21.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Halo, walipomjua nani? Walipomjua nani? Ukimjua Mungu, please changamka.
Nataka ufahamu vizuri, ukimjua Mungu changamoto. Kuna watu hawajui hata namna ya kumtolea Mungu vizuri, maana hawajajua. Mpo lakini kuna watu hawajajua hata namna ya kumwabudu na kumtumikia Mungu, hawajajua bado, hawajajua bado, hawajui hao. Siku atakuja kusema, jamaa tulichelewa watu kujua namna ya kumtolea Mungu vizuri kama hivi, namna ya kuabudu Mungu vizuri kama hivi. Mambo yale ambayo hayakujulikana yalijulikana kwao. Hawa watu walikuwa na kila kitu ambacho kilipaswa wao kuwa nacho cha kiungu, lakini bahati mbaya kwao ni kwamba sasa wamejua yote hayo, hawakutaka kumtukuza kama hivi leo. Hawakutaka kumtukuza Mungu na kumheshimu Mungu. Hawakutaka. Unajua, tunapofanya vizuri kwa Mungu ni kumtukuza Mungu. Hello? Tunapofanya according, tunapomtumikia kama tunapomtumikia kwa bidii, tunamtukuza Mungu. Yaani maana yake nini? Ni mtu ambaye alishajua wajibu wake lakini hawajibiki wajibu wake. Huyu ni mbaya sana. Hello? Kanisa kama hili sio mahali pa kupigia makelele. Umesikia nini? Oh, unajua hii hapana, hapana, hapana. Mahali kama sio mahali kama mahali pa waasi wa moja hivi, hapana. Sisi tushaacha uasi. Si ni kweli? Na watu waasi ni mzuri hawa, si ni kweli? Mahali kama hivi kanisa sio mahali pa waasi. Hebu mwambie ndugu yako, mahali kama hapa sio mahali pa waasi. Mwambie na kanisa sio nyumba ya waasi. Yaani maana yake sio kibwebwe nini, hapana. Sisi hapa ni mahali tumeshajua, sawa eh? Tumeshampata Mungu wa kweli, si ndio? Tumeshajua sasa hapa, maana tunapenda mambo ya msingi sana yenye bidii sana katika kubidika na kusonga mbele zaidi. Hello. Unajua uliposikia habari njema za wokovu ulibisha hapo zamani, sawa? Ulibisha ukatakataa, lakini ikafika hatua ubishi wote ukaisha, si ni kweli? Ukakubali kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi, ukaacha ubishi na ukorofi wote, ukajitiisha kwa Mungu aliye hai namna hii. Ya uje tena kuwa na ubishi huku ndani? Tulishaacha. Tulishaacha ule ukaidi, si ni kweli? Sina kwa leo watu kuna wakaidi. Hivi kwani wewe ulihubiriwa nini zamani ukakubali na leo unahubiriwa nini unakataa? Kile ambacho ulikubali mwanzo ukaokoka ndio unakataa leo tukiwa ndani. Inakuwaje mambo kama hayo? Si kama kweli hivyo. Mbona mkaa kimya? Si kama kweli. Kile ulichokikubali zamani unaokoka leo kuna watu kupinga. Mimi siwezi kufanya. Vipi tena ulikubali nini leo unakataa nini? Biblia uliona nzuri ukaipenda. Leo hii unaona Biblia mbaya, mafundisho kama vile hafai, mafundisho mimi si ya kwangu, siyapendi, sikubali. Vipi ulikubalije wakati ukiingia? Halo. Halo. Sijui kama unaelewa vizuri hapa au namna gani je? Kanisa tukisoma tuko hivi. Hapa ni mahali pa watii na wanyenyekevu. Haleluya. Tumeingia sasa ndani ya Kristo Yesu. Amen. Ndio tulikuwa wagumu kuingia ndani, wagumu yani singi, lakini tukalainika, tukasema Mungu nisamehe kabisa kwa ule ugumu wote niliokuwa nikifanya kabla ya sasa. Mungu naingia kwako, ukaingia ukae ndani. Leo kabisa kaa hivi, mimi sikai hivi. Ala, vipi tena? Bwana hapa tunakwenda hivi ni ya biashara ndio vipi hivyo? Huku ndani kutakuwa na ugomvi, utaharibu mambo huku ndani wewe. Unajua? Utafanya vitu vya ajabu. Sababu usingefaa hayo tena. Hayo mambo ni mambo ya kule nyuma gizani. Amen. Amen. Kwa hiyo ikiwa umeshamjua Mungu, basi hebu mtukuze kama Mungu. Mheshimu kama Mungu. Ukishajua siri za mambo haya ya Mungu aliye hai, kama hivi unavyojifunza namna hii, changamkia, usiwe tena mbishi wa hayo mambo. Naeleweka vizuri? Nione mstari wa 20 pale. Anasema 4 21. Because, ni hapo, yes. Because that when they knew God, they glorify him not as God, neither were thankful, And their foolish heart was darkened. Kwa walimjua kwamba ndiye Mungu, lakini hawakutaka kumtukuza kama ndiye Mungu wala kumheshimu. Lakini badala yake wakafanya kinyume chake na mioyo yao ikatiwa nini? Ona shida hii. Mioyo ikafanya nini? Hii ni habari mbaya. Kwa nini mioyo imetiwa giza? Ni kwa sababu tu hawakumtukuza kama baada ya kumjua. Baada ya wakaondoa kitu fulani pale. Basi kwa sababu hiyo tu mioyo yao ikafanya nini? Sasa unaweza kuona habari tunatembea gizani. Moyo umetiwa giza. Kwa hiyo leo hii tunapambana na mioyo ambayo imetiwa nini? Giza. Ona kazi kubwa kwa kanisa na kwa watumishi wa Bwana na kwetu wenyewe raia wa ufalme wa Mungu. Mioyo imetiwa. Sababu ya kutiwa giza, walipomjua kwamba ndiye Mungu hawakumheshimu, hawakumtukuza, hawakutenda kama inavyopaswa kutendewa Mungu. Wakaweka kipaumbele kwa mambo yao mengine. Mungu akaona kama ni Mungu wa nyuma, Mungu wa pembeni, Mungu wa baadaye kwanza. Wakajitanguliza wao wenyewe na mambo yao mengine mengi, wakakosa kumwabudu Mungu, wakakosa kumtukuza Mungu, wakakosa kuwa na furaha. Unajua hata kwenye ibada, halo jamani, Hata kwenye sifa, sio jamani? Hivi unamsifu kweli kama Mungu au unasifu kama mazoea, kama kawaida tu mambo yangu? Nyawa waimbaji, haimaanishi kwamba wala wasimama mbele na kuimba. Kila mmoja ni mwimbaji hapa. Na mimi sijui kuimba, sauti yangu si ya 18. Hiyo 18 ndio natakiwa iimbe. Sawa? Halo? Hivi mnajua kwamba kuna mharibifu wa sauti? Hapendi watu wamtukuze Mungu. Hivi mnajua? Adui hapendi watu wamtukuze Mungu. Hapendi Mungu atukuzwe. Kwa hiyo angewaharibu hao wenye kumtukuza Mungu. Eti sauti mbaya, eti mimi siwezi, eti mimi sio kipawa changu, eti mimi sio huduma yangu. Vitu vingi viko pale, watu wamekaa tu, hawana ibada. Hawana muda wa kumtukuza na eti hawawezi kumtukuza. Usifikiri, sikiliza vizuri. Hello. Usifikiri kama mtu yuko hapa kanisani amekuja siku ya ibada sawa kama leo. Jamani tumsifu Bwana, haleluya. Okay? Natoa mfano jamani, mpo lakini. Makofi, tupige makofi. Wa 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 wa, piga makofi, piga makofi. Basi tunamuhimiza, piga makofi. Wanapiga kidogo, wanapiga kidogo hivi. Kidogo anaongeza ongeza kidogo. Ruka ruka kidogo basi hivi. Yaani unamuhimiza himiza hivi. Sasa usifikiri hiyo kazi umemfanyisha hapa. Usifikiri kwamba eti akiwa nyumbani ataweza kusifu huyu. Huyo hana kitu hata nyumbani kwake. Usifikiri kwamba eti atakuwa na muda mwingine, lakini akiwa nyumbani kwake anaweza akasifu akaimba alivyo ndio hivyo hivyo. Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Tunakuja kwenye maombi, kila mmoja aombe. Mtu amekaa kimya tu hivi. Jamani, kila mmoja aombe, anabakia tu hivi. Anakaa kama vile anaongea kama na yaani kwa tabu sana. Unafikiri mtu huyu hata akiwa nyumbani atakuwa na maombi? Kwamba eti akiwa peke yake ataomba. Nani amekudanganya? Hamna sifuri nzito. Yaani hiyo ndio hali halisi ya watu sasa. Ha? Si kama eti nyumbani ataomba, kama hapa Biblia hajinayo wala hafungui, unafikiri nyumbani atafungua Biblia? Nafikiri nyumbani atakuwa atasoma Biblia? Nyie watu sasa kwa makini. Naona hiyo mbele za watu, nafikiri akiwa peke yake atafanya. Watu wananiangalia sana, unafikiri kwa peke yake ndio atafanya basi. Hamna. Fuatilia kama anafanya hata akiwa peke yake. Maneno tu ya kujitetea. Kila mmoja achangamke. Haleluya. Lakini hii ni kwa sababu yuko adui asiyependa. Yuko adui asiyependa umwabudu, umshangilie, urukeruke, ufurahi mbele za Bwana. Na Furahi jamani, furahi, changamka, furahi. Yaani unamtafuta mpaka atakucheka pia. Hebu cheka cheka basi, furahi, smile. Kidogo hii. Hii smile ya kulazimisha usmile. Huyu mtu kweli huwa ana smile kweli? Hana furaha na Mungu kabisa huyu mtu. Watu hawana raha na Mungu, hawamjui Mungu yukoje, hawaelewi vizuri. Yaani wako pale mpigwa ganzi aina fulani. Ndio unapaswa kuchangamka. Haleluya. 2023, watu wa Mungu, kadiri miaka inavyoongezeka na maovu yanavyoongezeka, msisahau Yesu alisema kwamba maarifa ya siku zinakuja maarifa. Kwa hiyo kadiri miaka inavyozidi kwenda, maovu yanaongezeka, maarifa ya adui yanaongezeka, ujanja ubunifu unaongezeka, na asi yanaongezeka, ndio mambo na ubaya unaongezeka. Watu wa Mungu wakibaki kwenye level moja hawatoboi. Lazima wewe uongezeke, uchangamke, ujichangamshe mwenyewe, ujitie nguvu katika Bwana wewe mwenyewe. Maandiko yanasema hata Daudi akajitia nguvu katika, hapakuwa na mtu wa kumtia nguvu Daudi. Vita huku kushoto vita, kulia vita, mbele vita, nyuma vita, kapigana kashinda, anakuja hapa ndio kwanza vimeumana, familia zimetekwa zote. Oh, nimechoka sana namna hii Bwana, vipi naendaje hapa? Ambia akajitia nguvu mbele za Bwana, kaambia pamoja na haya, siwezi kuchoka hapa, najua hii nikikaa kimya, nani atakayeniokolea familia yangu?
Amen.
Nani atakayeniponya maisha ya kwangu? Siwezi kukaa kijinga hapa, nimechoka. Ndio akajitia nguvu. Lakini wewe leo ukichoka, mchungaji, nimechoka kweli, nimechoka, nimechoka. Mchungaji, tulia tu, Mungu tumefanya kazi sana, tumefanya kazi sana.